Hello guys, my name is Angela, na leo nataka nikuletee biashara chache ambazo unaweza ukafanya ukiwa mwanafunzi wa chuo, college na zisikuathiri kwenye masomo yako ya kila siku. Biashara ya kwanza ambayo nimefikiria na nilikuwa naona watu wengi walikuwa wanaifanya chuoni na walikuwa wanapata mafanikio, I mean watu wachache, sio wengi walikuwa wanafanya na walikuwa wanapata mafanikio, unapata hela ndogo ndogo zile za kujikimu kila siku. Ni biashara ya kutoa photocopy na kuprint na kutype kazi za wanafunzi. Ukiwa mwanafunzi unaweza ukawa ukapata mtaji mdogo ukanunua printer, ile portable printer ya kuweka tu mezani, na ukawa unafanya hiyo biashara, ukawa unasaidia kuprinti, unasaidia kutoa photocopy. Ukiwa chuo unajua madesa ni mengi, ma perfect na nini yale yote wanafunzi wanatoa kwa gharama fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishusha kidogo ili upate wateja wengi ambao unaishi nao campus au hostel au sehemu ambayo unaishi, na ikakusaidia kuingiza kipato. Pia inaweza ikakusaidia kama una hiyo printer, itakusaidia pia katika kazi zako wewe binafsi za shule, na pia wakati huo huo inakusaidia kuingiza hela. Nimetaja biashara mbili kwa wakati mmoja, na hiyo ya kuwataipia wenzio kazi zao. Hiyo pia unaweza ukaifanya hata kama hauna printer, kama hauna printer machine, kama una laptop yako unaweza ukawa muda wako wa ziada unasaidia kutype kazi za wengine na wanakulipa hela, kwa sababu hata wakipeleka stationery huwa kuna kiasi ambacho watu wanalipa kuprintiwa na kutaipiwa barua, kutaipiwa na kuprintiwa kazi zao za shule. Kwa hiyo kama una uwezo wa kufanya hichi kwenye muda wako wa ziada, unaweza ukafanya na ukaingiza hela za kujikimu chache za hapa na pale. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ukiwa mwanafunzi wa chuo ni kuprint t-shirt. Labda mtu anaweza akawa anakuletea t-shirt yake mwenyewe anayoipenda yenye shape tofauti na ambazo wewe labda unaweza ukawa unazo, na ukasaidia kuprint, kuweka quotes, kuweka. So unachotakiwa tu kujitahidi hizo t-shirt ziwe nzuri, ziwe zina rangi nzuri, ziwe on trend, ziwe kwenye fashion na ziwe kwenye style ambayo watu wanazipenda, iwe ni wasichana au wavulana, na unatafuta quotes nzuri, kama ni Bible verse, Bible verse nzuri zenye kuhamasisha kitu fulani au vipi. Kwa unaweza ukashangaa unapata wateja mbalimbali hata ambao sio wanafunzi. Chengine ni kwa mtu ambaye labda ana hobby ya kupiga picha. Unakuta kuna watu ambao wanapenda sana kupiga wenzao picha, hata kama yeye hana picha nyingi, lakini akimpiga mtu picha anatoka vizuri. Kwa hiyo unaweza tu ukawa na mtaji mdogo wa kamera, au kwa kutumia simu yako, au kwa kutumia application na nini. Sasa hivi vitu viko vingi sana vya kujifunza YouTube na online. Unaweza ukafanya hiyo kazi kwa muda wako wa ziada wa weekend, ukawa unafanyia watu photoshoot, ukaenda kuvolunteer sehemu kwenye hizo ofisi ambazo zinafanya mambo ya photoshoot, ukajifunza vitu mbalimbali na ukaanza kufanya ukiwa mwanafunzi. Biashara nyingine ambayo naweza nikakwambia ni biashara ya wadada tena ambayo inalipa zaidi, ya kusuka au kupaka makeup. Wanafunzi huwa wanapenda sana kusuka nywele, na unaweza kukuta wanasuka nywele za bei, wanaenda sehemu mbalimbali, masaluni, wapi kusuka. Lakini kama una kipaji kwa cha kusuka, utaanza hata na roommates wako, marafiki, na ukasuka kwenye ule muda wako wa ziada ambao hauna masomo, hauna mitihani, unaona kabisa hapa nina muda, naweza nikafanya kitu fulani, kuliko kwenda kufanya mambo ya ajabu, kuliko kwenda kwenye starehe, kuliko kupoteza muda wako kwenye vitu ambavyo havikuingizia hela, vinakupotezea tu hela. Ni afadhali ukafanya hiyo biashara, huo muda ukautumia kwa kusuka na kuingiza kipato. Na huwezi amini, hivi vitu unaweza ukafanya, lakini vikaja kukusaidia baadaye kwenye maisha ya baada ya chuo, kwa sababu tayari utakuwa umeshatengeneza jina. Hata ukimaliza chuo ukakosa ajira, ukija siku kufungua saluni yako au ukija siku uko nyumbani, kuna watu ambao tayari walikuwa wanakuamini, tayari ulishajifunza vitu vingi, tayari unajua vitu vingi kusuka, unachotakiwa tu labda utajifunza vitu vichache vichache vya mtaani, lakini msingi tayari utakuwa nao. So ni biashara ambazo hizo nilizokutajia sio kwamba zina be applicable chuoni tu, lakini bado unaweza ukaenda kuziendeleza mtaani kwenye maisha baada ya chuo. Kuna maisha baada ya chuo, hicho ndio ambacho wanafunzi huwa wanajisahau. Hizo business, mfano kupiga picha, kuprinti, kusuka, Kuprint t-shirts na kuprint, kutoa photocopy na kuwataipia watu bado uraiani zinafanyika vile vile. Kwa hiyo unaweza ukamaliza chuo ukawa umekosa ajira au ukawa umepata ajira lakini bado unaweza ukawa umepata ajira lakini bado ikakusaidia kama kazi yako ya ziada ya kukuingizia kipato, au ukaajiri wengine, ukaajiri wa vijana wenzako mtaani au ukafundisha vijana wenzako mtaani. So thank you. Hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa natamani sana kuwaambia wanafunzi au watu ambao wamemaliza, pia wanaweza wakawa walikuwa wameshafanya hivyo vitu bado vinakuwa vina apply mtaani. Asante sana kwa muda wenu. Next time, see you next time. Don't forget to like my video and subscribe my video. Thank you.